Shwari ni aje?
Kama kawa.
Kama kawa ni aje?
Young King.
Yeah.
Oh yeah. Eh bwana, tumeona umetoa season 2 ya freestyle na moja kati ya mstari huo ndani it's like kama umemtaja Young Killer, then umemtaja Young Killer ni msanii mkali. Hebu labda tuchanie kidogo hiyo mstari.
Ni mkali. Si nimesema Young Killer pia ni rapper fulani noma. Yeah. Au unaona sio mkali?
Pia leo nimeona kwenye Instagram, nimepita kwenye page yako Instagram, nimekuta kuna mwana ambaye ameshoot clip yake, then akawa anasikiliza ile freestyle, sio? Lakini ilipofika kwenye sehemu ya Lunya, it's like ya Young Killer, it's like kama akaguna hivi, Afu na wewe ukaweka caption ukauliza kwa nini mwana ameguna hivi, ile imekaaje mzee?
Ilivyokaa ni mimi nilivyoona ile clip, ina maana mimi nimesema Young Killer ni rapper fulani noma. Mchizi ka doubt kwamba hapana, yani ndo maana yake yeye nahisi. Ndio maana akasema. Kwa hiyo ni mawazo ya watu wengine, lakini mimi katika ngoma yangu nimesema ni rapper fulani noma. Yeah.
Yaani ile ilikuwa ni feelings imetoka kweli moyoni ama ni mstari tu ambao umekaa hapa?
Maana nikasema rapper fulani noma, yani unajua kwamba kuna vitu vyake vingi napenda, nikiona nafanya hivi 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 napenda, wengine sawa hivyo, lakini ni fulani, unajua, unaelewa? Nikwambia kitu fulani, yani kama mwandishi wa habari fulani hivi anajua, yani unajua kidogo, yani unajua.
Lakini sasa okay, tu Young King.
Hamna, soma sasa sana.
Sasa hivi kuna Young King, sio? Young King inakuwaje sasa hivi? Young Lunya, Young King, Young King imetokea wapi? Au ndo tuseme father what? Father country kakupo tayari?
Hapana, Young King imetoka kwa Young King limetoka kwa watu ambao wananitazama na kunifuatilia na kuona kitu ninachokifanya kwa wadogo, labda wameona mimi ndo nastahili kushika ile crown ya Young King, sababu kuna making tayari, JOH Makini the King, umeona. Kwa hiyo na making wengine wengi, umeona. Kwa hiyo mimi ndo the Young King, na hiyo imetoka kwa wenyewe wakubwa. JOH Makini ukiona ananiita mimi Young King, Fidi nani AY wote. Kwa hiyo sio mimi ambaye nimejipa hiyo.
Okay. Yeah. Leo tumekuja kwenye album na wewe umeanza na ngoma yako ya kwanza umeitoa, tukiachana na OMG, ume release ngoma yako ya kwanza na sasa hivi tunaona unakuja na mtindo wa freestyle seasons.
Na ngoma yangu ya pili niko njiani sasa hivi.
Alright? Njiani, labda unaweza kutudokeza ni lini na itakuwa umefanya na nani?
Ngoma nimefanya mwenyewe na inatoka wiki hii, inaanza kesho. Inaanza hivi kesho kutwa.
Kuhusu OMG inakuwaje mzee? It's like kama mpo kimya sana OMG, kama OMG tunaona sasa hivi kuna project za solo kama za solo, project za OMG inakuwaje?
Project za OMG zipo nyingi, tuna ngoma kama 100 ndani studio. Kwa hiyo nafikiri sidhani kama tunaweza tukaacha kundi life, tuache ngoma zote hizo ambazo tumezifanya tangia 2013, 14, 15, 16, 17, sasa hivi 18, 19, miaka 7. Umeona? Kwa hatuwezi kusema tuacha ngoma ambazo tumezitengeneza siku zote na kitu ambacho tumekipigania siku zote kipotee. Lakini katika maisha kuna changamoto, umeona? Changamoto ambayo imekuja sasa hivi ni kwamba tumekosa management ambayo ingeweza kutusimamia OMG kama kundi, na kila management ambayo ilikuja ilikuwa na approach mmoja mmoja. Kwa hiyo tukikataa kusema labda kuchukuliwa na mtu ambaye anataka kumsaini mtu mmoja, tukabaki na kundi ambao watu wakija wote watataka mmoja mmoja, tunakuwa tunapoteza muda wetu na nini, na siku hizi muziki umekuwa mkubwa. Unahitaji uwekezaji mkubwa, kwa hiyo inabidi tupate wawekezaji ambao wanawekeza kwenye muziki. Kwa hiyo kama OMG imekosa wawekezaji, na maana tumeiweka pending kidogo, ambayo tutakuja kuiwekezea wenyewe kama tutaweza kufanikiwa mmoja mmoja. Kwa hiyo OMG ipo pending kidogo, lakini tutarudi tena na ngoma za OMG, lakini wasikonde watu kwa sababu kuna track za mmoja mmoja ambazo tumeshirikishana.
Je, una ndoto kuwa na ujuzi wa masuala ya urembo? Timeless Training Center ni chuo pekee kinachotoa mafunzo ya urembo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunao walimu wenye utaalamu hali ya juu katika ufundishaji. Kwa muda mfupi utakuwa na uwezo wa kujihudumia na kuwahudumia watu wengine. Pia hii ni fursa kwa wanaohitaji kujiajiri au kuajiriwa. Mafunzo yanayotolewa ni kufanya makeup aina zote kama vile kujipamba mwenyewe, kupamba watu wengine kwa muonekano wa nyakati zote, kupamba maharusi, mitindo yote ya nywele, kusuka, kushonea weaving, kufunga maremba, urembo wa ngozi na kucha. Fomu za kujiunga zinapatikana Timeless Beauty Clinic, Sinza Bamaga, karibu na Hongera Bar. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719 630 755 au 0688 630 755. Tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook, Timeless Training Center, na katika tovuti ya www.timeless.
Co.tz.
Timeless Training Center. Be different.